Tunavyofahamu, kuanzia tarehe 23 Mheshimiwa Rais amekuwa katika mkoa wetu wa Ruvuma, na leo tarehe 25 tuna furaha kubwa sana kwamba Mheshimiwa Rais anapata nafasi ya kutembelea wilaya ya Mbinga ambako atafanya shughuli mbalimbali wakati atakapo katika ziara katika wilaya yetu.
Vikundi vya ngoma tuweze kuonyesha burudani. Sasa hivi hapa nadhani mapumziko, tunatoa mapumziko ya dakika kama 5 hivi, ili tukianza wote tunaanza kwa nguvu. Sasa hivi saa 3 na dakika 6 hivi, kwa hiyo inatakiwa na robo, ikifika na robo wote tuanze kwa nguvu kabisa hapa.
Na kwa kweli ziara hii kwetu sisi tunaona ni ziara nzuri kwetu kwa sababu kama tunavyofahamu ukiondoa hili jengo la halmashauri ambayo Mheshimiwa Rais anakuja kulizindua leo, tunazo shilingi bilioni 3.5 ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea hapa kwa ajili ya jengo hili ambalo linatoa huduma kwa wananchi.
Kila mtu apumzike, ikifika saa 3:15 basi wote tunaanza kwa nguvu moja mashangilio yale. Sasa hivi chukua pumzi.
Wafanyakazi wetu, watumishi wetu watatumia kutoa huduma kwa wananchi.
Eneo bado ni kubwa, na ndio maana unaona hata vijana kule wanafanya hamasa kwa uzuri kabisa, bado eneo ni kubwa sana,
Lakini ukiacha jengo hili la halmashauri, tunayo miradi mingi ya maendeleo kwenye sekta zote, iwe ni elimu, iwe ni afya, iwe ni kwenye miradi ya huduma ya maji na maeneo mengine, barabara ambazo Mheshimiwa Rais katuletea fedha nyingi sana kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
bado eneo ni kubwa sana, hamasa pale inaendelea.
Sisi kwa kweli kwa ziara hii ya leo ambayo Mheshimiwa Rais anafanya katika wilaya yetu inatupa fursa kwanza ya kumuonyesha kwamba fedha alizotuletea sisi kama wilaya kwa kweli tumezisimamia vizuri, na kwamba anaweza akaona matokeo ya hizo fedha ambazo ametuletea, kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa vitengenezwe kwa ajili ya kusogeza huduma karibu na wananchi ziko zinaonekana.
Tafadhali usivuke utepe hapo, tafadhali usivuke utepe, tafadhali usivuke utepe ambao umewekwa hapo.
Hilo la kwanza kwa kweli, kupata nafasi ya kumuonyesha angalau kwa uchache, kwa sababu hawezi kupata nafasi ya kwenda katika maeneo yote.
Wale tunaingia sasa hivi, kama alivyotangaza, basi wote tuhamie upande wa kushoto wa eneo letu.
Lakini la pili, ziara hii kwetu ni muhimu kwa sababu pia tupe nafasi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Na kama unavyoweza kuona jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi kama sehemu ya hamasa iliyoko ya kumshukuru, kwa sababu wanafurahia uwepo wake.
Karibisha katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ndugu yetu Comrade.
Na sisi kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa majina mimi naitwa Desiderius Osmond Haule, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga.
Vikundi vyote vya ngoma, kila mtu achukue ngoma yake. Kama ngoma hapo wakaa. Nataka tuanze kwa pamoja.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ameenda kunywa maji. Haya, tunasubiri tuje.
Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewaangalia kwa upendo wananchi wa Mbinga, kwa sababu wananchi wa Mbinga kwa maana ya halmashauri ya Mbinga tulikuwa hatuna mahali pa kufanyia kazi, lakini leo jengo hili linakuja kufunguliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na idara zote kila kona tumepata mahali pa kuweza kufanya kazi.
Tayari viongozi wengi wameshafika hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wengi wako pamoja nasi hapa. Mama Mganda tayari umeshachukua nafasi yake. Basi tunasubiri viongozi wote wa vikundi
Kila idara ina ofisi nzuri, lakini ni ofisi ya kisasa.
Na kweli sasa tuingie wale ambao mmekuja sasa hivi.
Kweli ni kwamba kabla ya ofisi hii tulikuwa bado hatujapata ofisi ya kudumu. Tunayo majengo ya Mbinga Girls, Mbinga Sekondari. Kwa hiyo wale walitupa majengo ambayo wao walikuwa wakiyatumia, tulikuwa tunafanya kama ofisi, na wakati mwingine tulikuwa tuna share.
Akae kwenye ngoma yake.
Utakuta ofisi moja idara mbili zinatumia kwa wakati. Sasa hii kidogo ilikuwa inaleta mchanganyiko katika utendaji, lakini kwa sasa tunaamini kwamba uboreshwaji wa huduma za kijamii utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu tayari tuna sehemu ya kuweza kufanyia kazi.
Kila mtu akae kwenye kwenye watu wa ngoma.
Hakuna mtumishi atakayesema kwamba hatuna ofisi.
Ngoma unaposhika ngoma yako hapo unaondoka.
Kwa hiyo watakuwa comfortable kwa sababu rais amefanya jambo kubwa.
Hakika ni sehemu ya ngoma, sio ya kukaa.
Halmashauri yetu pamoja na kwamba tumekuwa na ukosefu wa ofisi, lakini tumekuwa tunafanya vizuri kwenye mapato.
Kama umechoka basi tukutane kule nje.
Toka kwenye bilioni 3 2023 tumekwenda kwenye bilioni 6.3.
Hiyo ni sehemu ya ngoma, sio kuenda kukaa tu. Sasa burudani inatakiwa ianze. Wakati vijana wapiga Kaibo wanaelewa na
Hivi ninavyokuambia kwa sasa tunakwenda kwenye makusanyo ya bilioni 7.